Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitwa Mwalimu Andrew Bartimayo kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Nina furaha kuungana nawe siku ya leo na nataka tujifunze mambo machache. Jambo ambalo nataka tujifunze ni namna ambavyo mtazamo unaweza kuamua juu ya hatima ya mtu. Namna mtazamo unavyoweza kuamua juu ya hatima ya mtu. Na tutajifunza kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Amen. Na nataka tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Abraham, ambaye Biblia inazungumza, ukisoma kwenye sura ya 12, Mungu alipomtoa Abraham Harani, alimwambia ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitalikuza jina lako. Na ili jina likue, maana yake tunategemea mtu awe na uzao, maana mtu asipokuwa na uzao na jina lake linaishia pale. Kwa tunategemea ya kwamba Abraham alitoka akiwa ana ahadi ya kuwa na uzao, na ndicho Mungu alichokikusudia pia, kwamba atambariki, atalikuza jina lake, atamfanya kuwa taifa kubwa. Kwa lugha nyepesi, hatima ya Abraham alitakiwa kuwa baba wa mataifa, alitakiwa kuwa taifa kubwa, alitakiwa kuwa na uzao. Lakini mistari niliyokusomea, unaona Abraham alifika mahali akawa anaona mazingira hayaonyeshi tena kwamba atakuwa na mtoto, na kuna aina ya mtazamo akawa nao, na ule mtazamo ukamtengenezea hatima, ukaua ile hatima ya kwanza, ukamtengenezea hatima. Na hatima ambayo inatengenezwa hapa tunaiona kwenye hii sura, anamwambia Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Manake hatima yangu ni kwenda bila mtoto, na kwa sababu hiyo nimeshajitengenezea mrithi, atakayenirithi ni huyu Eliezeri Mdameski. Manake mimi hatima yangu nitaondoka bila mtoto, na mrithi ni huyu mgeni Eliezeri Mdameski. Kinachompa kutengeneza hiyo hatima ni mtazamo aliyokuwa nao. Na Mungu aliona kabisa ya kwamba huyu siwezi kumsaidia kama sitabadili mtazamo wake. Mstari wa 5 ndipo Biblia anasema Mungu akamleta nje akamwambia, tazama sasa. Hilo neno ndio ninalolitaka sana, tazama sasa. Neno tazama sasa maana yake kwa lugha ya somo, badili mtazamo wako. Maana yake acha kutazama unachokitazama. Alikuwa anatazama kitu gani? Alikuwa anatazama umri wake, alikuwa anatazama kufa kwa tumbo la Sara mke wake, alikuwa anatazama mazingira ya kidaktari ambayo yamkini amesemeshwa kwamba watu wa aina yako hawawezi tena kuzaa. Alipoyatazama yale mazingira yakamtengenezea hatima ya kwamba hata kuja apate mtoto, ya kwamba hata kuja afanikiwe kupata uzao. Na yeye akajitengenezea hatima ya kufa bila mtoto, na yeye akaamua kujitafutia mrithi, wakati Mungu alimwambia ya kwamba nitakupa uzao, lakini yeye akajitengenezea mrithi. Mungu akamwambia, sikia, huyo hatakurithi, bali atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayekurithi. Lakini ili aweze kutokea, lazima kwanza ubadili mtazamo wako. Acha kutazama mazingira unayoyatazama, tazama sasa mbinguni. Kwa nini mbinguni? Kwa sababu mbinguni kuna ahadi nilikuahidi ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi. Kwa jaribu kuhesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ule mtazamo au kule kugeuka na kutazama mbinguni, Biblia inasema kukaubadili mtazamo wake. Kulipobadili mtazamo wake, imani yake ikainuka. Ndio maana mstari wa 6 unasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kwa hiyo wakati alikuwa na mtazamo wa kuyatazama mazingira yaliyomzunguka, kutazama umri, kutazama kufa kwa tumbo la Sarai mkewe, ghafla imani yake ikapigwa. Na imani ikipigwa, usitegemee kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa watu wengi tuna mitazamo kulingana na mazingira yaliyotuzunguka. Mtu una mtazamo kulingana na hali ya elimu yako, kulingana na hali ya familia uliotoka, kulingana na hali wakati mwingine hata ya jinsia yako. Ndipo umetengeneza mtazamo, na huo mtazamo ndio unaokutengenezea hatima, ndio unaokuona kwamba wewe huwezi, ndio unaokuona kwamba wewe ni wa maisha ya kawaida. Lakini siku ya leo nimeungana nawe hapa nikusemeshe, mtazamo wako una uwezo wa kuharibu hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Inawezekana Mungu amekuwekea hatima kubwa sana, lakini mtazamo ulionao juu ya maisha yako ukaiharibu hatima ambayo Mungu amekutengenezea na ukatengeneza hatima ya kwako. Abrahamu alitengeneza hatima ya kwake ya kwamba yeye atakufa bila mtoto, lakini Mungu alishamwekea hatima kubwa ya kwamba yeye ni baba wa mataifa. Siku ya leo ninaungana nawe nikusemeshe, badili mtazamo wako, badili namna unavyojiangalia, badili mtazamo wako ili uweze kuikomboa hatima kubwa iliyoko mbele yako. Mtazamo unaweza ukabadili kabisa au ukaharibu kabisa hatima Mungu aliyoikusudia kwa ajili ya maisha yako, lakini utakapobadili mtazamo wako, acha kutazama hali yako ya elimu. Mungu hatishiwi na elimu. Acha kutazama mazingira ya umasikini wa familia yako. Mungu hatishiwi na mazingira ya leo. Mungu anaitazama kesho yako, na kesho yako ni kubwa. Na unisikilize, inawezekana leo unapita mahali pagumu, lakini unisikilize, katika kila mahali pagumu unapopita, ni nyakati ngumu unazoziona, bado kuna msaada wa Mungu ambao umekusudia kukuvusha. Jambo la muhimu, acha kutazama mazingira yaliyokuzunguka, itazame ahadi ya Bwana. Kama Mungu amekuahidi kukuvusha, atakuvusha. Kama Mungu amekuahidi kukusaidia, atakusaidia. Mahali popote ambapo Mungu amekuweka, kuna hatima kubwa aliyoiandaa kwa ajili yako. Usitazame mazingira yaliyokuzunguka, yataiua hatima Mungu aliyoweka ndani yako. Itazame ahadi ya Bwana. Mtazamo wako uwe kwenye ahadi ya Bwana, uwe kwenye neno la Bwana. Utakapoitazama ahadi ya Bwana, na wewe imani yako itainuka. Biblia inasema Abrahamu alipoitazama ahadi ya Bwana akamwamini Bwana na akahesabiwa jambo hilo kuwa ni haki. Utakapomwamini Bwana, imani yako itakapoinuka, imani ni ufunguo wa kukupeleka kwenye hatima kubwa ambayo Mungu ameikusudia mbele yako. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu, badili mtazamo wako. Usijitazame kama mtu wa chini, usijitazame kama mtu wa kushindwa. Wewe sio wa kushindwa, wewe umebeba hatima kubwa ndani yako. Na Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akuinue, Mungu wangu akupeleke kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ikiwa una jambo lolote la kukomenti, ikiwa una jambo lolote la kushauri, andika hapo chini kwenye eneo la comment, hakikisha unaandika. Lakini share video hii na watu wengine ili waendelee kujifunza na waendelee kufikia hatima zao kwa wakati. Lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ili kila tunapokuwa hewani uweze kuwa hewani pamoja na sisi. Mungu akubariki sana na Mungu wangu akutunze. Amen.